Si lengo la madhumuni ya mipira hii kwamba kupigana, kwa sababu hatukuweka boxing. Mchezo wa boxing mwingine na mchezo wa mpira mwingine. Tuchezeni mpira katika hali ya fair play. Tusicheze mpira katika hali kama mtu afukuzwa mwizi. Mpaka mmefika finali, nyie yote mmefika finali, kila mmoja katoka na atakuwa na mshindi wa pili kama mashindano yetu haya ambayo tumechukua kama inakaribia sasa mwezi. Lakini la muhimu tucheze katika njia ya fair play.
Mimi yangu nataka tuone soka, sio mateke. Tuone mpira. Sababu hapo najua wengi mmechukuana, mmetafutana kwa sababu wengi wataalamu. Hakuna mtu wa ngumi hapo wala nani hapo. Watu wote hapo mmetafutana kwamba sisi wote hapa tunacheza mpira. Sasa tunataka tuone mpira hapa, sio tuone ngumi.
Nazo. Kwa hivyo tunakuomba utagulie.
Mapema maanisha.
Huyo Mansuri Nasor na huyo anaitwa Nasoro, anaitwa Nahadi, huyo hapa golia la taifa na huyo hapa yani goligeta.
Mzee wa Mazari. Huyu
Huyo winga machachari. Hiyo beki yangu hiyo Alves, Daniel Alves.
Ah, kalale.
Kiraka hiyo.
Kiraka Umwana na haya.
Tumecheza vizuri lakini tunaangaliwa huku nje. Ushanifahamu? Tunahesabiwa shuti zilipigwa ngapi? Ah, bwana ala alicheza pasi tu 1 2 3, hatujapiga on target. Ushanifahamu? Kwa hiyo mtu ile unapojitengeneza kumpa mwenzako pasi, hebu jitengeneze vile vile kupiga golini, lile si kipa. Mie pale pana machanga, lakini ule mpira mmeukosa. Lakini tujitahidini nyie wenzangu ambao tena nyie hakujueni, mie wale wananijua.
Alafu msate
Pata nafasi mwanangu wewe, hata kama Basi kama kiatu kibovu mwache apige na kiatu kizima.
Kwa hiyo nani? Wanchi yuko vizuri. Baba ukinipiga picha je niangalie kama imetoka vizuri eh?
Kijana jinsi alipoingia pale vijisoksi, vijinini, vijiatu, maana hajafunga juzi nikajua si mchezaji. Lakini kuna kijicross kanipigia fullback namba 3. Na akasema mtu wa mpira. Akasema mchezaji mkopo.
Mr. Pali.
Unaona baba, hiyo mechi imekuwa mechi hiyo. Pambano. Ndio. Nilisema natia mwili Kristo. Mbona ashua mwongeaji.
Ulisema
Kila mahindi tu hapo umetoa kule.
Ana kitu babuaji kakaa baada ya kuona goli limerudi
Abdude. Abdude yule kule yule. Abdude alikuja huko. Sikilize mimi sasa. Kalamu. Huyu huko Abdude huyu. Kombe.
Aendi yule juu.
Kama unaua nyoka, eh. Kama unaua nyoka. Namkaribisha mgeni rasmi kwa kutoa machache na kugawa zawadi. Mgeni karibu.
Michezo oye! Vijana oye! Fainali safi. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Haya, awali ya yote kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze sana kwa mchezo mzuri ambao mmeucheza. Sana mchezo wa kirafiki. Lengo la mashindano haya sio kushindana na kujimwambafai. Lengo ilikuwa ni kutuweka pamoja, kuonana, kubadilishana mawazo. Mchezo ni udugu, uongo uongo. Kwa hiyo na kawaida katika mashindano haya mwisho wa siku lazima apatikane mmoja aongoze. Leo tumepata mtu ambaye katuongoza. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini kiujumla pia nichukue nafasi hii nimpongeze au niwapongeze wale wote ambao wameanzisha ligi hii, wameratibu ligi hii kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, na siku ya leo tumehitimisha.
Lakini kwa bahati tumeongeza na mipira, mshindi wa pili atapata mipira. Kwa hiyo hii nikaipata kwa mzazi anaitwa Sulemani Bati. Kwa hivyo unatakiwa uje mbele uje kupokea hivi. Uje kwa mgeni rasmi.
Bwana hongera bwana. Hii ndo amana yako. Lakini penalti kama zile za wasiwasi usipige, wengine hongera bwana. Asante sana.
Kwa fursa hii kwamba captain wa Wanasha aje kuchukua zawadi yake.
Hongera.
Narudi tena kushindwa.
Shatoa neno. Sema mwanzo.
Swalini. Asanteni sana.
Haya. Ile limeisha.